Sasa kitu imefanya tumekaa chini, mzee amekubali kusema ukweli.
Amejibu maombi. Aseme ukweli.
Mzee, utamwambia watu ukweli vile ilikuwa, ndio huyu akakuwa na huyu akazaa mtoto, vile wewe ulijificha nje. Nataka uambie watu kila, juu mimi najua.
The truth shall set you free.
Sasa nataka hawa ndio waambie, mimi sitaki kujua. Mimi naye najua. Sasa mimi usiniambie, ambia watu.
Honestly.
Nashukuru sana jamii yangu.
Ah.
Asante, asanteni sana kwa kuwa mumesikiza, mumeonelea pia mtoto wangu vile amekuwa na hasa akaweza kukua. Nimestuka sana vile nimeona, na kwa hivyo vile nimewaambia, mimi nimesema nitaongea ukweli yale yalitendeka. Ndio nimekuwa nilionelea kuna mali ambayo huyu msichana alikuwa nayo na ile alikuwa anatumiwa na huyu mtoto wa huyu
Mtoto wako.
mtoto wa huyu mtoto kijana yetu.
Oh.
Mama ni kijana yetu. So mimi nikaonelea mbele kuna mali msichana alikuwa anatumiwa na ilikuwa mingi, maana huyu kijana alikuwa ng'ambo, ni kijana wangu alivyoniambia. So nikaonelea tuongee na kijana wangu kama mzazi, na tukakaa chini tukaongea. Nikapanga mpango.
Mlionelea ama mlipanga njama?
Sasa haikuwa njama.
Call a spade a spade.
Kijana wangu,
Not a big spoon.
Mzee,
goja nipeane.
kama unataka kuanza kusema bado uongo, nitarudisha kijana yako penye alikuwa.
Naongea ukweli.
Ni njama ama.
Ni ukweli kabisa.
Mwenye alikuwa idea ni nani?
Idea ilikuwa yangu.
Okay.
Mi
Enda kwa point.
Bibi yangu,
alinijulia wapi?
Sitaki story sana.
idea ilikuwa yangu.
Mzee, sitaki story sana.
Kwanza alienda wapi? Ilikuwaje akajificha daktari? Unajua mimi huyu mwanaume mimi I don't understand anything.
Mi hata sijui ananijua aje, alinijua aje?
For 10 years.
Sasa
Mwenye alifanya kuja ni huyu.
hata yale mambo ati ya kuwa jeshi ilikuwa ni uongo.
Ah.
Bibi yangu sikuenda jeshi.
We. What?
Mimi sikuwa jeshi. Nilienda tu chini kwa chini, chini ya maji nikakitoa.
Ni mwishi.
Sikuwa
Chini kwa chini.
Na bibi yako mwenye uko nayo.
chini ya maji.
Ulikuwa mchawi sugu nini?
Daktari akisema chini kwa chini anamaanisha nini?
Naamini
Kitu yenye ilifanyika, mzee anasema alitoroka vile alipata bibi mwenye ako na pesa.
Uko na bibi?
Yeah?
Nawaambia huyu mzee venye amewekwa na kaa ako na pesa.
Alipata bibi mwenye ako na pesa.
Uone venye anang'ara.
Mimi nilipata mke na ikatubidi tukae pamoja hiyo miaka yote.
Na kunona.
Na huyu ni nani?
Na huyo ni nani kwako?
Huyo alikuwa bibi yangu, ni bibi yangu pia.
Oh.
Ni bibi, ni bibi yangu.
Na kwa nini ulimwacha?
Na mimi nimekuwa kwa hiyo uhusiano
Well,
Aya, mzee, sasa umesema ilikuwaje ndio ukatuma huyu?
aje?
sasa yale mambo yalitokelezea, ilibidi niongee na kijana yangu. Mbele huu mke hakuwa na bwana karibu na alikuwa anapata mali.
Bwana alikuwa na ukaona pia huyu si kijana wako mwenye umezaa, si ndio?
So you took advantage.
Well, hakuwa karibu, tukaonelea hii mali yote tuirudishe pamoja kwa boma yetu. So nikaambia kijana, nikapanga mpango na kijana yangu, nikatumia
Kwa boma yenu.
So kijana alikuwa anajua uko hai na anatuambia hapa alikuwa anajua umekufa.
mbinu zangu. Yote ni mpango yangu na yeye mbele, tulikaa chini tukapanga.
Imagine.
Mipango ya your husband.
Sugura.
Ikiwa mipango yangu yote na tukawa tumepanga vizuri na haya mambo yakatoka.
My what? Rizy, this can never be you, Rizy, right? This can never be my husband.
Ikanibidi nitumie madawa fulani ili akuwe na huyo msichana.
This is my husband.
Mali yote ikitumwa wanatumia pamoja na mimi mwenyewe nafaidikia hapo.
Mimi ulinijulia wapi? Mzai, ulinijulia wapi?
Na mzee, nakuuliza aje, nyumba ambayo ulipewa uliweka jina nani?
Kijana wangu aliniambia kuhusu wewe.
Nyumba ambayo yenye kijana alikupea, si nyumba ziko tatu?
Hiyo nyumba ziko tatu.
Na hiyo nyingine.
Na ile mimi mwenyewe sasa si alikuwa ananiambia bibi yangu, alikuwa ananiambia chochote kile kinatendeka.
Unajua.
Mam, kani umeolewa na mchawi?
Yani unatuweka tunakaa wajinga, si ndio?
Kijana. Huyu kijana. Kijana.
We cannot accept this. We cannot accept this.
Kitu yenye mzee anasema ni ukweli ama ni uongo? Kweli.
Mwishi.
Ni kweli. Nyumba ingine yenye ulipewa baba ilikuwaje?
Lakini ziko kwa majina ya nani?
Kwa huyu.
Okay.
Mbona?
Wewe ndio ulibadilisha.
Mimi?
Yeah.
It was actually out of the influence of the manipulation, nothing more.
Sharon. Sharon tungekufa.
Sasa kitu tunataka kwa saizi mzee.
Guy.
Na kijana, kitu tunataka.
Baby, why are you so easy on it? Mbona
Tunaweza pata hizo mali? Hiyo ndio kitu tunataka.
Don't worry, calm down.
Hizo mali zitapatikana.
Tunazitaka.
Zitapatikana.
Zitapatikana ama zinapatikana, ziko.
Ziko zote ziko.
Kijana, kwa saizi ulikuwa na plan gani?
Hatujauza chochote.
Kuna penye ulikuwa unaenda nikakuleta, ulikuwa unaenda?
Nilikuwa naenda kuweka pesa kwa bank. Deposit pesa huko.
Pesa? Pesa za nani?
siku hizi unafanya job gani?
Na sini Si ni zako pesa za bwana yako.
Si ni pesa zako?
What? Amezipata aje? Mimi nilimpea.
Yeah.
You gave him access to everything. What is that?
Money.
Pesa yako.
What?
Pesa yako.
Kijanangu.
Mom, mbona unakaa hapo?
Kijanangu, mbona umepeana bidhaa hivi hivi tu?
Uogopi uchawi kushikeshike hivyo?
Hapana.
Umepeana nini? Ni nini? Hujaniambia umepeana nini? Nini hii?
Sasa hizi vitu daktari anatufanyia hapa, tuache tu hizi mambo zote.
Lakini si umebakisha kidogo yetu.
Bakishiwe nini?
Sure, really?
Lakini ako normal.
Yaani bado kuna audacity.
Hapana, lakini anawezaje peana?
Hausikii aibu?
Ni nini hii kwanza?
Hebu daktari, sisi tuone hiyo pesa.
Why you so easy on me?
Ni hera, ni pesa.
Sasa hii ni
Are you being like for real?
Sasa unawezaje peana hizi pesa?
pesa yenye ambaye ulikuwa unaenda kuweka kwa bank.
Hewe, rehe ni cito.
What?
Oh.
Leta ni setu.
Mwanangu, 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 kwani
Ni setu.
100, 200, 300.
pesa unapeana hela? Uwe. Alafu
Wow.
Daktari uko sure?
tutakaaje? Tutaishiaje?
Hebu tuhesabie tuone hizo pesa.
Tutaishiaje?
Ama mwenyewe hata ajihesabia.
Tutaishiaje na hizi bila hela? Mwanangu.
Lei mugague.
Nataka kuhesabu hiyo.
Na sasa
Tunadili na mchawi baba nini?
Wacha tuanze.
Mimi si mchawi baba.
Wacha tuangalie.
oh.
1. Na mnanisaidia? 1.
2 3 4 5 6 7
Wa.
7, 8, 9, 10.
8 9 10. Ikifika 10 unanipea.
Hizi ni ngapi?
Yaani 10.
Wa.
Ah, si mimi.
1 3 4
5, 6,
Lakini mke wangu ni zangu na wewe, usijali.
Ah!
8,
Hizi ni zetu na wewe.
9 10 20, right?
10 rehe. Rehe.
Mom, si
Si unaona?
1 2
Hata hawezi mpa wewe kitu.
2 3
3 4 5 6 7
Hawezi mpa wewe kitu.
8 9 10.
8 9 10 30.
Hiyo ni 30.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 40.
Na ndio nilikuwa nakwambia mtoto wako. Mtoto wako sio mwaminifu.
1 2 3 4 5
Sitaki kusikia ukiongea.
Utaona kama utapata.
6 7 8 9 10 50.
Sasa hiyo ingine ulete na hapa.
1 4 5
Hawezi.
Unafaa kukaa karibu na pesa
6 7
Hawezi mpa kitu.
zikihesabiwa.
8 9 10 60.
Afadhali zingekuwa na huyo.
Niki.
1 2 3 4 5 6 7 8
Afadhali zingekuwa na huyo.
Tulikuwa tukufe.
9 10 70.
imagine.
70.
Oh.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 80.
Sasa
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 90.
9 8.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 100.
Sasa Sharon, leta muhesabu hiyo ingine.
Songa karibu, kizumu inaharibu.
So this is 100,000 and probably this is 100,000.
Sharon, leta muhesabu hizo zingine.
Funga hiyo.
All right.
naitisha nani?
Ndiye.
Sasa
Hapana.
Ati mama anamwambia nipe pesa.
Yaani wahesabu ndio wahesabu hizo zingine.
unataka kuhesabu mama? Mama wewe nisaidie kuhesabu hii.
Nyere naogopa kuzishika.
Hesabu moja moja ndio tunaona.
This is clean.
4 5 6 7 8 9 10.
4 5 6 7 8 9 10. Shika Sharon. Oh, mpe.
Wila nimpe. Sharon hiyo.
1 2 3
Niko sawa.
4 5
5
Kwani
6 7 8 9 10
7 8 9 10.
mke wangu, mke wangu
20.
Tasiangalia hivi.
Mom, najua ikikushikia dawa.
sasa zinapita hivi
20,
1 2 3
20.
nikiziangalia kwa hewa.
4 5 6 7 8 9 10.
5 7 8 9 10 30.
30,
1 2 3 4 5 6 7 8 9.
3 4 5 6 7 8 10 40.
40,
40.
1 2 3 4 5 6 7 8 9
3 4 5 6 7 8 9 10.
50,
20.
1 2 3 4 5 6 7 8 10.
3 4 5 6 7 8 9. Sijawahi gusa pesa kama hizi.
60,
1
Mom, sikuwa
2
2
nakupea pesa.
3 4 5 6 7 8 9 10.
3 4 5 6 7 8 9 10. 70.
70.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
3 4 5 6 7 8 9 10.
80,
1 2 3 4
Hiyo ni 80.
4 5 6 7
5 6 7 8 9 10.
80.
Mama umefurahia.
Hey, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
90,
Igana.
Igana.
Hujafika
100,
Ni
100.
100.
100.
100. Leta blada.
Si mngekubali tu mwanangu aziweke kwa bank
Brother.
Fuga vizuri.
Mbona zieke?
na zingekuwa safe.
Junior bank yenyewe.
Haya, tunamalizia hii bunch ya mwisho.
Sasa hapa sio bank.
Hii ni 200.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
10.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 20.
20.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 30.
30.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Hapana, naleta ninashika.
Na ukipuliziwa uchawi mama.
40. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Oh.
50. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 60. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 70. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
8.
80. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 90.
90.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Hey!
300.
Ha! Woo! Woo!
What
Woo!
So this is
the
Woo!
300.
Woo!
bibi, you need
Utakuwa mkiangalia hivi
Okay.
attempts.
hivi hivi.
Ndio naenda kudeposit, si ndio? Nataka kwenda kudeposit pesa yangu. Babe, shikaga hii.
Sio yetu,
Hey.
Oi.
sio ya boma yetu.
Mama yako na nani?
Aya, hapa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Mutakufa na njaa. 10. 10.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
7, 8, 9, 20,
20. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
30, 1, 2, 3.
30. 1 2 3
Na 250.
Hiyo ni 33.
and 250.
Yes.
33,250. Where? So this is 300, 330,
3.
Shito.
333, 200.
333,250.
Shito, shito.
Imagine.
Ndio ulikuwa unaenda kudeposit, eh? Aya, accounts details.
Ushoyo.
Daktari, so what next now that we have the money?
Sasa hii ni pesa ambayo ulikuwa unaenda kudeposit.
Muibi.
Haya, hapo ndani tena kuna na nini ya
Cha kuita mtoto wako msi alikuwa anaenda
Kila
gari, logbook ya gari.
kuweka pesa vizuri.
chata.
Na si ulisema huku unajua kitu inaendelea, unajua wewe ni mchawi wewe.
Sasa si angewekea jamii, angewekea familia yangu.
Aki, mimi nimeanza kuamini huyu mwanaume na vile umri yako inakuruhusu bado ukuwe mchawi.
Pesa ziwekwe vizuri na mtoto wangu.
Junior banki.
Sasa akiziweka kwa nyumba si ni hasara?
Anajua kule silitoka.
Yehova mwenye.
Daktari, ulijuaje pesa zilikuwa hapo ndani?
Mimi ninaona vitu.
Exactly.
Mimi vitu ninaona. Yes. Sasa nilishaona.
Daktari nisalimie.
Ndio maana ilifanya nimlete.
Huyu ndio daktari.
Juu alikuwa anaenda kwa bank. Yeah.
Let me see that.
Nini tena
Hii ni logbook ya gari.
mwanangu?
Ni gari.
Ni gari gani?
Aha.
Yesu.
Yeah.
What?
Hii ndio sasa
Chara.
Yenye ulinibuyia kwa birthday present ama ile yako?
yako ya birthday present.
Mbona nilikuwa nimempea?
Naangalia jina Jefferson Kennedy Wamaitha.
Sinafaa kukuwa do Sharon.
Oe, ati anaitwa ati rudia jina.
Do.
Jina vizuri imeandikwa Jefferson Kennedy Wamaitha.
Kwa hivyo ana baba.
Asi sasa unaona ulimpea akabadilisha, alienda kubadilisha jina.
Su.
Na mbona aliweka hivyo?
Unaona?
Niko sure aliweka hiyo Wamaitha ndio
Si wewe.
Ni mimi nilibadilisha.
achanganyishe watu akili kwamba baba hayuko.
Oh, ulikuwa unasema ni kijana wako ni wa Maitha. Si wako.
Sasa si nilikuwa nafikiria mali inazunguka
Alikuwa anajua kila kitu, mzee alikuwa anajua.
This is mine.
kwa hii boma,
Yeah, this is yours.
Like father like son. Sasa wewe unaturusha na wewe unarushwa.
Umerusha mpaka jina.
Hebu onyesha watu.
Unarushwa mpaka nini?
lakini
Hii
Guys.
original logbook.
Hadi akalaminate.
Unaona ilikuwa black akarudisha ikakuwa white.
Unaona?
Like father like son.
Sasa daktari, now that ametuletea logbook and you have just secured some money out of hizo pesa zingine zenye ako nazo, gari tunaipataje?
Yes. Yeah. Gari sasa tutapata gari. Unajua kitu muhimu logbook.
Lakini kitu ya muhimu ni logbook ya
Sasa gari tutapata.
Kama hawa walikuja gari ndio itashida ni kukuja daktari.
Gari itatushinda. Gari itatushinda.
Kama hawa walikuja hawaisi.
Gari iweze kutushinda.
daktari.
Hawa waisi kama walikuja waganga.
Acha hivyo na developments zenye nilikuwa nafanya ziko in hand ama so kila kitu iko intact.
Ndio maana mimi kila kitu itakuwa. Kila kitu. Mimi napendaga nikifanya kitu ninarudishianga vitu.
Mambo ni live hapa.
Sasa kijana, pesa zako hizi ni zako, sio zangu.
Patia mke wangu abebe.
Wow. Okay, baby, I'm sorry I disappointed you.
Hii sio zangu,
It's okay, baby.
hizi ni zako.
It's okay.
Ni setu.
Weka pale.
Na watoto wangu.
Watu wa nani? Unani address bado hujajua kuswaga meno na bado unani address.
Nisaidie envelope.
Goma.
Mwanangu, wacha hayo yaishe. Imeenda, imeenda.
Mi hata I'm so it's such a disgrace mtu. Hii umri unaendelea. Ukisha retire ulifikiria tu ufanyange uchawi. So what's next, daktari?
Mzee, sasa kwa saizi kitu tutafanya ni vile ambaye tutaangalia vile ambaye tutapata gari na manyumba.
So what next should we do? Thank you.
Unaona? Juu unaona kama mzee alikuwa na plan mbaya sana na kijana yake. Sasa issue yenye tuko nayo kubwa hapa, kijana analea uko na mtoto wake. Already uko hadi na mimba yake.
Na ni ukweli.
Na ni ukweli.
Hiyo tunatoa.
Mama, hata Biblia inasema you should, hata the 10 commandments
Wewe. Acha kuniambia mambo ya
Na hiyo
ziko, you should not kill,
Biblia hiyo tunatoa.
Mke wangu,
si ndio baby?
Wewe ukajue.
Yeah.
Or what do you think we should do next,
mtoto ni baraka kwa nyumba.
sasa hii kitu tunaweza,
baby?
We keep the baby.
unaona kitu tunafanya,
Devi, hiyo haiwezi
We keep the baby.
kitu tunaweza fanya sasa ni wewe na bwana yako kuelewana maneno ya mimba na mtoto.
saidiwa. Kwani hizo masimu ni gani?
We will sit down and deliberate on that.
Yes. Sasa hiyo sasa ni yenyu wawili. Unaona?
Yeah.
Ama Rizy P, kuna jambo ambayo ninasema hapa yenye inaleta shida kidogo. Shida iko hapa ya mimba na mtoto.
Miba natoa.
Hapana.
Hata Biblia
Ninamwambia mimi
Mimi kama bwana
mami nasema.
ninamwambia
Wewe.
No,
na bibi yangu
huyu na
no, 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 calm down.
tutakaa chini.
huyu watakaa chini waongee.
You guys, no, no, no. You don't have to kill. This is an innocent child.
Yes.
Daktari does not kill people.
Tusi watoto mami, usi.
Tutalea watoto wawili wa jangili.
No, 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 ma'am, we don't.
But mom, I think my man should talk in this case.
Unaona kitu ya kwanza, unaona nyinyi mtaongea,
Anafaa kuuni address.
Daktari.
tutatengeneza maneno. Huyu hakuna siku nyingine atawahi uliza tena maneno ya watoto.
Eh?
Huyu
Eh.
Kuna vile utafanya.
kuna siku yeah.
Kuna vile utafanya.
Okay.
Lakini mimi nilikuwa na suggest. Ni maoni yangu hiyo itolewe, tubaki na hiyo mingine.
Ama hata mimi naona basi itolewe.
Hapana.
Wacha tu nimjibu, nataka atoe mimba. Uko ready kuzika bibi yako?
What do you mean?
Kusika.
Akitoa anakufa.
Si bibi anasikwa, ni ile kitu itatoka hapo.
Akitoa mimba mtoto atatoka.
Daktari anaongea ukweli.
Mko ready kumzika?
Ah, hapana.
Daktari anaongea ukweli.
Tutamsika akiwa hai.
Uchawi za we nyamaza,
Mama
Wewe nyamaza.
What do you mean?
unaongea kana ni Rizy.
Daktari, what do you mean by saying akitoa atazikwa?
Exactly.
Akitoa mimba, mnajua mimi siui.
asitoe.
Unaona? Na mimi nikianza kutembea na wewe, ukiua ni kama wewe pia juu wewe unaua mtoto innocent.
Ni muuaji.
Mtoto akawa innocent. Yeah. Sasa mimi siui watu. Sasa hakuna haja ya kutoa mimba. Kitu muhimu ni kutoa huyu. Huyu ndio nitamtoa, hakuna siku nitakayo kukufuata. Na wewe ni kukaa chini na mzee, akisharudisha kila kitu.
After amerudisha kila kitu.
Na wewe ni kukaa chini na mzee, hiyo sasa ni jambo yenyu wangapi?
Wawili.
Wawili. Mnatengeneza vile ambaye mnaweza fanya. Bwana uzuri, bwana ashakubali. Nimekwambia hivi. Ukifanya mistake kutoa mimba utakufa.
Hey, hapana.
Yes. Sasa hata
Asiwezi.
Asa.
usimwambie tuna atoe mimba mama.
Kama ni anakufa, hapana.
Yes.
Yeah.
Usijaribu kutoa maneno ya mimba.
Hapo ni sawa mke wangu, hapo ni
Ndiye.
Mimi siui.
sawa.
Wewe unaongea kaa nani wewe?
Furahia nini?
Mtoto ni baraka kwa.
Wewe mwenyewe umetoka kuconfess.
Don't be agitated for nothing.
Mimi si unaona Sharon, naomba unisikize.
Let him be.
Mimi siui watoto. Na siui binadamu yote, mimi siui.
Hapo tunasikia.
Sa hata mi
Unaona? Sasa mimi
Hata mimi sipendi, ni vile tu nina hasira.
sijai wala sitajaribu.
Hata mimi sipendi.
But I have a request.
Yes.
Mtoto wenu mwende mumchukue, msimwache ushago.
Mtoto mgani?
Uko na mtoto
Ura kwanza.
You have a
msichana.
msichana
4-year-old daughter with him.
Utafanya hivi, huyu mtoto mwenye umeachia mama yako nyumbani, uende uchukue mtoto, sawa?
endo mchukue.
Now, why did my mom protect all that?
Stay near. Si kila kitu inajulikana, hata iko protected. Aya, si anajua uko na mimba. Kila mtu alikuwa
Oh.
Yeah.
anajua, wewe ndio hujui because ulikuwa umewekewa madawa. Sasa
Vile ulikuwa
Uko unajielewa.
ukirudishwa kwa ile ulimwengu wenye ulikuwa na madawa ndio utafanya nini?
hakuna Lakini kila mtu wewe ndio huko unajua, lakini kila mtu anakuwa anajua.
Ndio utanini.
Hata mzee wako alikuwa anajua. Kuna mimi.
Mbona daktari hukukuja wakati wote?
Hadi yeye alishasema ati mambo yako hataki. Lakini ni vile nilimwambia nikamwambia bibi yako ana makosa, ni innocent.
Thank you for saving our marriage.
No. Yeah. Yeye alishachoka na wewe.
Fanya hivi.
Bibi, unaweza choka na mimi?
Don't worry. It's a bygone story.
Unaona? Sasa lakini kitu mzuri tushajua penye ukweli imetokea.
Na you are not the problem.
Yes.
Daktari, so what should we do with this man?
Atarudisha vitu zote.
Wacha tu, unaona akisharudisha vitu. Kwa saizi bado hajarudisha vitu. Ndio anarudisha vitu.
Wakirudisha waende kabisa.
Saizi sasa tunataka gari.
But ni bwanako ma.
Ah ah, we, oh.
Tunataka gari na manyumba.
Na shamba.
Na shamba.
Eni.
Yes, unafaa
Hizo ndio vitu tunataka.
We.
Akishapata hiyo, huyu aende.
Usiniangalie.
So daktari, you are very sure this woman is safe with this man. I don't want this man akuwe na shida yoyote.
Devastated, ndio?
Ndivi wangu.
Ako sawa.
For the love we share.
Unaweza takasa hao watu daktari?
Yes.
Okay.
Huyu ako sawa.
Tunaweza omba at least we si ndio?
Mama, nataka utasaidia huyu.
Rizy, I'm so grateful. Thanks for your time. Yeah, I'm just grateful.
You have been abusing me ukiniambia nimechukua bwana yako.
I'm sorry. My apologies. I can never do that.
Unajua sasa hapo au kwa anajua.
I'm harmless.
Sasa mama, huyu tutamsaidia. Naomba tu.
Aki naomba tu mnisamee. See, Rizy, I can never get vulgar.
Utamwambia tu mambo tu mara saba tu.
I don't disrespect people.
It's okay.
Utamwambia tu kutoka leo
Kutoka leo
hakuna maneno ya uchawi yenye bwana yangu itakufuata tena.
hakuna maneno ya uchawi ya huyo kijana itakufuata bwana.
Bwana yako. Bwana.
Bwana huyo alikuwa bwana itakufuata tena.
Mama, ukiongea vitu zako haitasikika.
Kutoka leo maneno ya uchawi ya bwana yangu
Kutoka leo maneno ya uchawi ya bwana yangu haitawahi kukufuata tena.
itawahi kukufuata tena. Sema hivyo mara saba.
Kutoka leo hiyo maneno ya uchawi ya bwana yangu haitawahi kukufuata tena.
Amen.
Kutoka leo hiyo maneno ya uchawi ya bwana yangu haitawahi kukufuata tena.
Amen.
Kutoka leo hiyo uchawi, hiyo maneno ya uchawi ya bwana yangu haitawahi kukufuata tena.
Amen.
Kutoka leo hiyo maneno ya uchawi ya bwana yangu haitawahi kukufuata tena.
Amen.
Mwisho, kutoka leo hiyo maneno ya uchawi ya bwana yangu haitawahi kukufuata tena.
Amen.
Jamaliza.
Jamaliza.
Bado mbili.
Bado mbili.
Okay.
Kutoka Amen.
Kutoka leo hiyo maneno ya uchawi ya bwana yangu haita kufuata tena.
Amen.
Kutoka leo hiyo maneno ya uchawi ya bwana yangu haitawahi kukufuata tena.
Amen.
Amen.
Thank you.
Hakuna tena siku yenye uchawi itaweza kukufuata tena.
It is done.
Hakuna, imeisha.
Amen. Amina.
Thank you.
Mungu anasikia.
Thank you.
Amen.
Rudi ukae chini.
Daktari ni mzuri.
Sawa.
Lakini si angekaa hapa pale hata kwa hata
Hata mimi naogopa.
Kuja tukae. Hata tukuje tukae. Kuja tukae. Tukae.
Makubwa.
Mzee usitoroke.
So happy
Mbona unatoroka?
Na mpaka ukae hapo.
tuko united.
Saloni. Hicho kile tulikuwa tunapendana.
Unataka kutoroka mzee?
Ukae hapo.
Mimi niko sawa, niko tu sawa.
Yaani ulikuwa umeshangaa nimeenda wapi?
Niko tu sawa. Mbona uko na wasiwasi?
Wale
So, daktari.
Sina wasiwasi kamwe.
Yes.
Tutamaliza alafu wao watatuambia ni lini wako ready kupeana hizo vitu zingine.
Daktari anafaa kutuambia.
Leo tu.
Mimi ndo nawaambia.
Okay, daktari.
Mimi ndo nawaambia. Mimi
Nani ameleta daktari? I'm really grateful, daktari.
Mimi natembeanga na Rizy P.
Oh.
Yes.
He's your brother?
Wanasaidia watu wengi.
No, tunafanya kazi tu pamoja.
Ukitaka kunitafuta unatafuta tu Rizy P.
Nashukuru.
Tunasaidia watu wengi by the way.
Oh.
Yes, ndoa yenye imevunjika, mali yenye imepotea, tunasaidia watu wengi.
Daktari, mamangu anaweza kuwa pia amefungwa macho pia. I don't think a normal parent anaweza advocate mtoto anafanya vitu kaa hizo.
Ako wapi?
Those were evil deeds.
Ako home.
Mama ako nyumbani.
Si ndio nakuuliza, si ako home?
Machakos.
Tunaweza msaidia.
Naweza msaidia.
Tunaweza tumsaidia. Mkishaongea na huyu ndio mama yao. Ukishaongea na mama yao, mimi ni nani nikatae? Mimi niko jiki chini yake.
Yeah, tutamsaidia, atasaidika.
But umekuwa ukiona hizo vitu zote.
Yes.
Kitu yoyote unafanya daktari anakuona tu.
What?
Yeah.
Mimi hata saizi uanze kutaka kuniumiza sahii, daktari anakuja.
Mimi nakuona.
You can't do anything. Mimi mtu hata hizi niua.
Seriously.
Wewe saizi hakuna kitu unaweza kufanya.
Maybe kifo Mungu akubali sasa aseme Rizy, now it's your time for you to rest.
Amen.
Yeah.
Haja.
I'm so grateful. I'm proud of you.
Yaani hii maneno inakuwaga ukweli.
You have saved my marriage.
Kijana, mbona umekuwa na stress sana?
Ah, wachana na yeye huyo. Sio, wachana naye.
Eh, mtoto wa juzi na vile tumemlea.
Anasikia kama ako kwa barabara anaenda Nineve.
Shida ni nini bana?
Anyway, guys, thank you so much for today, and you have seen the good work that Daktari Ouma has been doing for us today. Eric, hebu songa karibu. David, unajua nasahau nakuita Eric jamani. David is so happy amepata mali, at least amepata mali yake ingine na mwanamke amerudi, and of which amesamea mwanamke manake hata kama amekuja na watoto wawili, mwingine mmoja ndio huyu ako na mamake, mwingine ako kwa tumbo. Amemsamea kwa maana alikuwa amewekewa madawa na it was not how will kufanya hizo vitu zote amefanya. And we thank God that daktari amewafungua macho na wameona ukweli uliopo wapi. Mpaka venye mmeona mwanaume amefungwa, ati mwanaume anasema amekufa. Lakini anyway, hii dunia iko na mambo. Daktari, I thank you so much.
Yes.
Ona ni
Welcome.
Thank you so much. Yani kwa kazi yenye umefanya, it was not easy, but at least you've done something.
aibu. We appreciate, right,
Huyu
Yeah.
And may God bless you.
daktari.
Amen.
Hey, huyu daktari.
Thank you so much.
Abundantly.
Thank you so much.
Hey, God bless you. God bless you so so much.
Daktari, mali ingine ni lini tunapata?
Mali ingine tutapata kesho.
May the
Kesho.
Yeah.
Kesho.
Almighty
Yes.
Kesho.
Kesho.
Kesho hii inakuja.
bless you.
Okay.
Kesho.
Okay, may God
Hey.
Kwanza kesho ningeomba angerudi na shamba.
bless you abundantly.
Yeah?
Ningeomba kesho pata shamba yako.
Wow.
Iko na nyumba.
Wow.
Sisi tunataka utu surprise. Anyway, bye bye for now guys. Let me know what you think about this video. If you love daktari, mtumie love emoji hapo nione ni wangapi wanampenda. Anyway, bye bye for now.